Yes, asante kwa unazidi kutazama na hapa ni Beyond Vision TV ukiwa nami Kumta, nyuma kamera si mwingine ni Vangu. So kama unavyozidi kuona hapa tuko maeneo ya Ade kwenye kisiwa. Tumekutana na wavuvi mashuhuri sana ambao tumewanasa kwenye kamera za Beyond Vision TV. Leo tunakwenda kuishi nao hapa hapa. Jambo vipi?
Salama.
Unyama.
Barida tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Shobi.
Kila vipi?
Poa.
Unyama.
Salama.
Jina nani vipi?
Mimi naitwa Karenge.
Labda Karenge. Vipi kwa kazi ambayo unafanya, labda kuna changamoto gani ambazo unapitia hapa?
Changamoto zilizokuwa humu mna changamoto nyingi tu, ni kukosewa kazi kivile. Humu mna misundo, mna nyoka, kuna hata vyuma fulani fulani vinaokuwa humu vinaumiza hata watu miguuni, ndio changamoto hizo.
Sasa hivyo usalama kabisa upo kabisa kwenye haya maji?
Usalama upo, lakini tena kama haupo, ukikutana na hayo majanga ndio hivyo.
Labda kuna faida gani ambazo mnazipata hadi mfanye kazi kama na hii?
Make tunatafuta tu misamaki, tukipata zile ndogo ndogo tunachukua hivyo. Ni kukosewa ajira.
Labda kwa siku mnaingiza kwa shilingi ngapi vile?
Ni kama Mungu tu jinsi atakavyo tupangia. Unajua kazi ya uvuvi sio eti ni kutegemea eti nitaenda kupata zile nitakaopata kila siku eti hivyo. Kuna uwezo tuweza pata hata shilingi 1000 unalizika, kwa hiyo unanunua sabuni.
Lakini kwa kawaida vile mnaingiza kwa shilingi ngapi vile?
Kuna siku ile mtu atuweza pata hata shilingi 5000, 4000, ni kutokana tu na mazingira ya mboga mtakaopata.
Hivi kuna siku narudi mikono mitupu?
Kuna siku vikijizinga, mkwabu kijizinga, unarudi nani mitupu.
Labda ukirudi mikono mitupu unajisikiaje kama wewe?
Vibaya.
Vibaya. Kwani
Umekosa.
umekosa. Labda kiupande wako kuna changamoto gani ambazo unapitia?
Mimi changamoto nyingi sana.
Kama ipi mimi?
Maana kutoka kwanza nyumbani unakuta natoka kule nyumbani naamka asubuhi, natoka nyumbani naamka asubuhi, nakuja kufuatia maji. Afu humu isitoshe mambo yanakuwa mengi sana. Na unaweza kupata mboga, mara upate mara ukose. Kila siku asubuhi asubuhi ndio hivyo, asubuhi jioni, asubuhi jioni. Sasa na wewe unapokuja kukuta kuna zile mboga asubuhi jioni, kuna sehemu unakosewa same time ya. Kuna sehemu unakosea, mnagombana hata kwenye maji ya. Wewe ndio ulizinga mkopo vibaya sijui nini. Haya, hizo zote ni changamoto. Wewe ndio ulifanya aje mpaka tukakosa mboga, mkabebana kabisa. Afu nyote mnashukuru Mungu tu mnatoka mkiwa salama. Ya, lakini kule kwa kutoka salama tu fresh ni unyama, lakini changamoto kweli zimo. Humu tunajiforce. Kwa kukosewa ni kidogo kidogo ajira nini, yani tunajiforce. Tukiona kama ajira ni hatuna pa kwenda. Hatuna pa kwenda, tutakaa nyumbani hivi na wakati imekuwa ipo, tunabidi tujitume. Tunakuja tunajituma humu, tunaingia humu, tunapiga kazi. Sasa ile kupiga kazi ndio hivyo, kuna mapato na kuna kupata na kukosa. Yeah, kuna kupata na kukosa.
Labda ni kitu gani ambacho kilikufanya zaidi hadi ukaingia kwenye haya maji kwa samaki?
Ukosefu.
Ukosefu. Lakini ukiwa tumepata huwezi ukaingia kwenye maji.
Hata kidogo.
Oh, labda ni faida gani ambazo unazipata?
Faida zipo. Kuna kipindi naweza nikapata 3000, 4000, 5000, 6000, 7000. Hiyo 7000 hiyo nitanunua sabuni. Hiyo 7 hiyo itakuwa vizuri hata kwa mamezi ya nyumbani. Hiyo 7000 nitapata hata kanzoga kidogo. Naona kwa hiyo 7000 hiyo.
Na pia tukiangalia vijana pia kamera wamejika kabisa kwenye masuala ya boda, montare. Sasa ilikuwaje wakashindwa kwenda kwenye hiyo kazi wa kufanya hii kazi ya maji?
Kutokujua ndugu yangu. Unajua, utajua hujui, lakini unajua ni masuala ya boda ya. Mimi siwezi nikaingia kwa sababu sivifahamu. Na usifikiri kwamba kila kijana ambaye kwa kamili ndo anafahamu boda. Hapana. Kuna wengine wanavifahamu ambao walishavinunua ndio wanajifunza funza kidogo kidogo, lakini kama sisi ambao hatuna navyo Ni hivyo hivyo, hatutavifahamu.
Labda ni kitu gani ambacho unaweza kuambia watu ambao wanakutazama kwa muda kama huu?
Mimi nawapongeza tu.
Nawapongeza. Okay, asante kwa kuwa unazidi kutizama, na hapa ni Beyond Vision TV. Kama ulivyosikiliza alivyosema, na weka hiyo kwenye akilini mwako.